Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameamua kuvunja ukimya bwana juu ya Hamisa Mobetto. Hizi picha ambazo Hamisa bwana akaweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Juma Lokole bwana kaamua kuvunja ukimya jinsi ambavyo mrembo alivyo mrembo, jinsi ambavyo Hamisa alivyo mrembo. Juma Lokole bwana ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa hivi hawapiti siku bila kumzungumzia Hamisa, na kuna kila posti ya Hamisa Mobetto Juma Lokole lazima aichukue na kuja kuposti kwake na kusifia kweli kweli. Watu wanasema kwamba ni kwa sababu Juma Lokole ameona Hamisa anazidi tu kufanikiwa, kwa hivyo ni bora ajifanye kuwa kama chawa wake ili angalau hata akikutana naye aokote. Juma Lokole bwana kamposti Hamisa na kusema mwaga makopa kwa mrembo kutoka Tanzania Hamisa Mobetto, acheni roho za ushogile ka, acheni roho za ushogile ka. Baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema kwamba tatizo tukikutana nao live hawawi hivyo, hakuna urembo wowote hapo. Huyu akaja akasema Hamisa ni mzuri live kuliko hata kwenye picha, hazimtendei haki shogangu. Kwa sababu kwamba umenena shogangu, yani ni mzuri haswa. Kwa sababu kwamba filter ndugu yangu live unaweza pita bila kumfahamu. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa live ni mzuri sana, hizi picha wala hazimtendei haki, zinamtoa kawaida sana, live ni mzuri mno. Huyu akasema pia kwamba nasemaje hivi hivi, unamjua Hamisa au unaropoka tu? Akasema kwamba acheni uongo bwana, mbona huyo dada live ndo mzuri sana ise. Siku moja ni mkimuona anasema kwamba mvae hata miwani ili mumuone vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba uongo bwana, toka nimemuona Kotek anasema ni mzuri sana wi jamani, tuacheni wivu. Anasema kwamba kwamba na ameglow sana jamani, sijui anapaka nini maana yuko soft kinyama. Kwa sababu kwamba Hamisa live hayupo hivi na hana kalio, ni mweusi alafu kakondeana. Akaja akasema du, watesi kazi yenu ni ngumu sana, kikubwa ni get well soon. Kwa sababu kwamba hakika nimechoka sana kwamba get well soon, ila haters. Kwa sababu kwamba ndo hivyo, kozi chuki zikizidi huleta mental illness. Anasema ndo wale unakuta wanakutukana kwenye comment alafu unajiuliza nini shida. Akaja akasema kwamba kula ushibe, kazi yako ni ngumu sana, wacha roho mbaya. Hamisa ni mzuri sana, dunia ya amani ila maisha ya watu yanakutesa. Kwamba maisha ya amani ila maisha ya watu yanakutesa. Shame on you. Akasema pia kwamba du, nasemaje? Huyu hapa anasema kwamba upo mkoa gani ndugu yangu? Anasema kwamba uliza waliopo Dar es Salaam wakwambie Hamisa yupoje live, ni zaidi ya hapo unavyomuona. We labda ulimuona Hamisa wa mchongo. Huyu akasema kwamba Mwantumu, Hamisa live ni mzuri hasa kwamba hasa kuliko hapa Insta. Huyu akaja akasema ana rangi nzuri, mrefu, ana shape nzuri. Anasema kwamba ugua pole wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba nipo hapa Dodoma maeneo ya chuo cha mipango ndugu zangu. So huyu hapa amewajibu wale wote waliokuwa wanamuuliza hivi uko wapi wewe? Huyu akaja akasema njoo Dar es Salaam nikupeleke dukani kwake ukamuone, utakuja kuomba msamaha wewe. Huyu akaja akasema kwamba hatufanyeje Oktoba kwamba Oktoba kwamba hata ufanyeje Oktoba unatiki nida si unayo. Okay. Huyu akasema pia kwamba hapo kwenye utajiri weka namba nikupe 50,000 chakula cha mchana pia nikupe. Okay, so hapa nadhani wameanza kutaniana hawa. Kwa sababu kwamba Hamisa nilimuona live kwa show ya Kipkiz. Anasema kwamba she is so beautiful. Nikasema kwamba sio wife ni live. So maandike ni nimeona live. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu nani tena jamani? Huyu akaja akasema kwamba ni Mobetto, ni shogake Lulu.
Huyu akaja akasema pia kwamba ila Juma Lokole bwana, nikikumbuka ulivyokuaga unamsema huyu Hamisa du. Yakasema pia kwamba alimtumia barua ya kwenda mahakamani, chezea mahakama wewe ni. Yakasema kwamba huyu ni mzuri nyie, huyu mdada mwacheni tu. Akasema pia kwamba namuomba adui yako aishi siku nyingi, kwamba muombee adui yako aishi siku nyingi. Anasema kwamba pindi unapofanikiwa ajionee kwa macho. Keep it shining baby girl Hamisa. Yakasema pia kwamba kuna nini tena jamani, umetiwa ndimu siku hizi, umeingilia biashara ya Mange Kimambi kwa miguu miwili Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ni yeye, kwa sababu kwamba siku hizi umekosa umbea, kila siku picha za Hamisa tu mzee baba. Vipi? Anamwambia Juma Lokole. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma Lokole wewe ni mnafiki sana kwa Hamisa. Huyu akasema kwamba Juma Lokole acha unafiki. Mrembo gani na ana kwamba mrembo gani na anakaa kama Wahindi wa Botswana. Anasema kwamba the gods must be crazy, hana urembo wowote miaka zikisonga, filter kweli hudanganya. Yakasema pia kwamba mbona haya bwana, huyu akaja akasemaje? Anasema kwamba wenye mnasema mkikutana naye live, acheni niwaambie kitu. Pako Hamisa, Nandy, Gigy Money, wengine siwajui hao, sijuagi na maisha, kwamba sijawahigi kwamba hao siwagi na mashaka nao, hata mkutana nao live hata bila makeup wako hivyo hivyo. So hapa akawatagi ni Nandy, Gigi, Hamisa na nani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Juma bwana, kwa sababu kwamba Juma huyu amna asiyempenda, ni wewe tu na mabosi zako. Dada wa watu hanaga mambo mengi, anafanya kazi zake tu.